Unajua nimeona hiyo video ya Terrence tukirudi. Terrence ameongea vitu mingi na Terrence amecomplain vitu mingi. Lakini Terrence bado wewe ni mtu tu wa kishebedu na unaongozwa sana na mtu wako. Nimesema mtu wako ni Shebedu Pro Max. Because Terrence ameongea kwa video karibu ya 30 minutes. But Terrence haezi, sisi tunajua ni nani, but Terrence bado hana guts za kusema ni nani, we ni nani nani. Terrence amekuja tu akalia kwa kamera kama mtoto. Mimi niliwasaidia, hata mimi sikukufanyia hivyo, lakini wewe ukakuja ukani bro. Tunasemanga kitu moja, hii town mtu ule anataka kuharibu pale unatoa mboga ni same na mtu anataka kukurudisha ocha na kukuua. Sema ule mtu si mzuri. But unaona Terrence kama hawezi fungua mdomo ataje huyo mtu alimfanyia hivyo, naona tu Terrence bado wewe ni mtu wa kishebedu na unagaidiwa sana na mtu wako. Na mtu hii kugaidiwa na mtu wako, you're not a man enough kusimama kusema vitu zingine. Ndio maana unaona hata siri zako zingine za nyumba zinatoka huku nje na watu wanakudharau bro. Because mwanaume angekuja aseme nani walikuwa wanafanya hivi na wanataka kuniharibia mboga, uachane nao watu kabisa. Lakini unasema hii story nusu nusu, bado unataka kurudiana ubeste nao, haujalan, bado wewe ni mtu wa kifedule. Simama useme huyu na huyu si mzuri, be a man. Kusema ukweli, Terrence ni content creator mnoma sana. Hiyo mimi nilisema, sitairudia tena. But mu husema kitu moja, ukianza kufanya content kama we ni mdemu na chali yako afanyi content, chali yako asiwaingia kwa content yako. Na get chali yako tu akae nyuma. Example poa ni Denzel Washington, anakuanga actor mnoma, wife yake kwangi haja take over huku, anakuanga tu nyuma. Yani hiyo inafanyaga wewe as a content creator unaendelea na relationship yenyu inakuwa ngumu vizuri sana. Na kama wewe ni chali umeanza kufanya content, usilete demu yako kwa content, wacha akae huko nyuma. Kama sasa mimi nikianza kuleta ati demu yangu private life yangu, haitabamba, hiyo ni ufedule. Which mmeona huyu Nicholas Kioko alianza kufanya content. Kwanza kufanya content akatuletea bibi yake, watoto wake. Siku hizi hata afanyagi hiyo news, hiyo content yake iliisha because alianza kumove in the wrong direction. Ule Ali pia, ule Ali alikuwa alianza content akaongeza bibi yake, content ikaisha. Kama wewe ndio unafanya content, watu wamekuaccept na watu wamekukubali, wewe fanya content, wewe ndo tukuonage, hatutaki kuona hao watu wengine. Patia watu ile kitu wamekuaccept nayo, hiyo ndo tunataka. Personal life yako weka huko. Hiyo ndo inakuanga secret, kukuwa na relationship steady, ubalance content na ubalance personal life yako, because of course kitu moja inakuanga, kitu yote imeletwa kwa internet itadiskasiwa kwa internet. Sasa ukileta personal life yako watu wataanza kudiscuss hey, wife yako, watu wataanza kudiscuss watoi wako, because mnakumbuka example ingine ni oh, Nicholas Kioko. Mnakumbuka wakati Nicholas Kioko sister yake sijui alikuwa anasema oh hajamlipia sijui watoto shule, but Nicholas Kioko ndo alifungua hiyo mlango, because sijafika point ya Terrence, because Nicholas Kioko alituonesha sana juu ya familia yake sana, alikuwa anashindilia na hizo vitu, anatuonesha oh, familia yangu hii, familia yangu hii, which hizo si vitu tu sisi tulikuwa tunataka kuona. Sisi tulikuwa tunataka tu Nicholas Kioko atulete news, breaking news, akatuletea familia yake. Ndio maana sister yake alikuwa na guts za kuambia Nicholas Kioko, cheki, usiponitumia pake mimi na kublackmail, naanza kusema sijui nini. Sister yake akaanza kuongea ushebedu kwa internet. So kama unafanya content, fanya content wewe, usituletee personal life yako. Kama umekuwa content creator na Mungu amekubless, umeendelea, usianze kufanya content na bibi yako. Bibi yako tu akae nyuma. Kama ni bibi yako ama lemi yako, wacha tu akae pali yeye yuko. Especially hapa Kenya pale tuko, tumeona content creators wengi sana wakileta madem zao wana break up tu kwa kamera. Because umeanza kufanya kitu ile hauko unafanya na umeanza kufanya ile kitu wa Kenya hawakuwa wanataka kuona hiyo. Sisi tulikuwa tunataka kuona ingine. Sasa ni nini ingine unatuonesha? Which Terrence angekuwa mjanja, hangetuonesha hizi vitu zingine. Wife yake hakuwa content creator kuanzia kitambo.
Na mimi nasema hawa akina Terence hii hawa itaenda mahali. Hizi vitu mingi wanakuwa na misukosiko mingi sana, madrama za kifedule, personal life yao imejulikana. Like hata hizo stories zingine za Terence unasikia manzee uko like mi najua hiyo cycle. Najua hiyo graph vile huenda. Ukishafika mahali mnabishana, yani stories zenyu zingine zinafanyika hata kama nyinyi si content creators. Mkishafika pahali we na wife yako mko na issue zingine zile watu hata majirani wanaona, hiyo relationship ishaanguka. Jumu sema vitu zingine ukishindwa kuhandle na wife yako, sawa? Ukishindwa kuhandle na wife yako, ati third party anakuja kusaidia kuongelesha wife yako, ama mnakuja tu watu wengine sasa wanajua issue zenyu, hiyo relationship imeharibika. Na mimi na blame Terence. Terence alikuja akaamuka akaleta wife yake kwa content, which angefaa mlete wife yake, angebaki tu kwa wife yake, si content creator do. Wife yake angebaki kuwa okay, mimi ni wife ya Terence, bas tosha. Hii mambo ingine yote Terence ni kujitakia, amejitakia, because yeye angeendelea tu na content yake ya kipedeje, anafanya mambo yake, akirudi kwa nyumba wife ni wife. Anytime, hata kama unaimba wife yako si musician, akae huko tu, akae tu behind, akae behind the camera. Na unajua hiyo ndo kitu Trevor alishindwa kufanya. Trevor, as much as Eve husema Trevor ni, mi husema Eve, Mungai Eve, yo upata hiyo guts ya kuongelea hivyo Trevor. As much as tunasemanga Mungai Eve ni wa kishebedu, anapatanga hizo guts because Trevor pia alifail as a man pali pengine kwa hiyo relationship. Alianza kuongea sana. Sijui mshaiona mdem na mwanaume anachana na chali na aongelei hata huyo chali. Haezi muongelea vibaya. Sawa, waliachana, haezi muongelea vibaya because unapata kwa hiyo relationship wakati alikuanga na huo chali, sawa wameachana, vitu zilitokea wakaachana, but huo chali alikuanga mwanaume, alikuanga man enough. Alikuwa man enough. So unapata huo dem haezi afungua tu mdomo anaongea kifedule fedule, but Trevor alifail. Trevor hakuwa man enough, alianza ufedule. Trevor angekaa nyuma ya kamera hizo vitu zote because Trevor alianza kupenda kamera sana. Trevor alianza kuwa na advice mingi sana. Trevor alianza kuongea tu sana, yani kishebedu ingine haikuwa ina adapt. Ndio maana unapata hata hivi wameachana, saa hivi anaumwa, lakini ndo mdem, wacha nikwambie, ndo mdem akuja kudisrespect mbele ya kamera na aseme jina yako na akuchomea hata alisema kitu fulani, lakini ago back aseme hiyo kitu, achange hiyo kitu alisema. Hivyo ndo Eve husema. Eve alikuwa kitambo alikuwa anasema hivi, sasa anasema hivi. Kuna kitu aliona akaona huyu mwanaume ni wa kifedule, huyu mwanaume ni wa kibladifua. Ndo Eve akuja aseme hizo vitu, anajua Trevor si mwanaume enough. Trevor ni mwanaume wa kifedule, na ni because Trevor alianza kierere mingi. So mimi nashangaa Terence ametufanyia video. Ndio jua Terence yani ni mtu tu bado wa kifedule. As much as bado nasema talent ako nayo, lakini hizi mashida zitaacha kumpiga. Terence amefanya a whole video. Sisi wale tunajua nani anaongelelea. Na ni because sisi mimi najua na sources zangu mbili tatu. Terence ameongea vitu mingi. Lakini ndio tu Terence ni mwanaume wa kifedule, haezi sema jina ya mtu alimkosea. Unajua hapo ndo unajuanga mwanaume uko na akili ndogo. You're not a man enough. You are not a man enough because suseme huyu ndo alinikosea, suseme huyu ndo alifanya 1 2 3 4 5, suseme ama bado unataka ubese na huyu mtu. Unakuja kwa kamera kuongea for 1 hour. 1 hour and Terence ameongea vitu mingi za ujinga, lakini mimi nilikuwa nangoja, mimi najua, lakini mimi nangoja, bro, useme tu ni nani unamuogopa. Na ndio maana nasema shida za Terence hazitaisha. Huyu jamaa nilisema kitu moja, Terence ni mpoa, wife yake ni wa kifedule. Huyu jamaa bado anakontroliwa na mtu wake, shida zake hazitaisha. Mi hakuna venye mtu anaweza kuja anikosee atake kuibadi biashara yangu do. Unajua hapo ndo si usema respect the hustle. Mtu atake hadi kuharibu pale mimi napata mboga, Una get atake kuharibu. Yani juu Terence anasema hao watu walikuwa naenda kuharibu pali yeye anachimba shimo yake ya kulisha familia, shimo yake ya kulipa rent. Alafu bado nakuja kamera kuaddress hivi we bro bana, man up bana. Terence, man up. Wacha kukontroliwa na denge wako. Na mimi nasema ukipatanga mwanaume kama huyu Terence anakuwa hivi wa kifedule fedule, ni mwanaume nguvu yake mingi sana, mtu unajua ameweka kwa pombe, una get, so haezi face vitu zingine. Sasa mbona Terence hata ungefanya hii video, haungefanya hiyo video because mi naona bado we ni mtu wa kifedule. Hii video ungenyamaza, umeongea, unaongea vitu mingi vitu mingi, lakini sitaki kuwataja hapa. Mimi na bibi yangu, yani mse ni mdem, mse ni mtu wa kifedule, unaongea vitu ngapi hizi vitu za kishebedu? So sema huyu mtu ndo amenikosea, otherwise haungefanya hii video, ungenyamaza tu, urudi huko kwa nyumba yako, hizo mashughuli zenyu muendelee. Lakini ni video refu Terence amefanya hizo video, amezipost, ameongea vitu mingi, hazimake bado sense, zinatuonesha tu vile wewe ni mtu wa kifedule. Hizo vitu zote Terence ameongea, kusema ukweli, zinaonesha tu bado Terence ni mtu wa kifedule. Bro, mimi nakwambia leo ati unafanya job na mtu anataka kuharibia job yako, of course huyo mtu ashakuonesha mimi ni enemy. Of course huyo mtu ameshakuonesha mimi na wewe hatuwezi vibe. Bado unaficha siri zake ya nini? Na Terence akiongea kwa hizi video anasema mimi niko na hadi video zenyu, sijui mkifanya nini, lakini sitaki kuzisema. Bro, he. Na repeat, wacha mtu wako akae mtu wako na control keja. Unajua si tunajua kama mwanaume ukiingia keja, keja ni ya dem. Aseme hivi kunaenda hivi, aseme kunaenda hivi, hii ndo inafanyika, hii inafanyika, lakini usiwahi muingiza sasa kwa biz. Terence aliblunder kuingiza dem yake kwa biz yake. Terence aliblunder kutufanyia, yani angefanyaga tu content kivyake hivyo. Lakini yani nikiangalia huyu mse ako, yani ako na talent. Na repeat, Terence ako na talent, content ya Terence ina relate na watu, lakini Terence aja stand up vile inafaa. Yani ako na umama, ako na ufedule mingi sana. Haja stand vile anafaa kustand as a man, address issues kama mwanaume. Mtu anataka kuharibu mboga yako, kitu inakulisha watoi wako, kitu inakuweka hapa town, na bado unakuja kwa kamera ati unataka bro, umekontroliwa na dem sana, umekontroliwa na denge wako sana. Uko na talent, uko na ideas kali kali, because ni very hard kuona content ya Terence ukose kucheka, ni ngumu sana. Ukiona tu hivi content ya Terence lazima ucheke, yani umse ubamba 24/7 365. Ukiona tu content ya Terence lazima ujibambe. Lakini ni saa hizi vitu zote hizi Terence anasema zitamlima, zitamlima na zitazidi kumlima because amekataa kusimama kidete kama mwanaume. Sielewi vile mtu unaweza kaa, mtu anataka kuharibia mboga yako na bado hutaki kusema ni nani. Yani si understand. Sawa, watu sisi tunajua. So yani we ni mtu tu weak, we ni mtu fake. Huyu mtu anataka kuharibia maisha yako bro. So mtaje jina watu wamjue. So inamaanisha hata hizi vitu zote unaongea Terence ni za kifedule because bado utarudi kulamba ule mtu. Unamtafuta mdiscuss, mwambie hey, so unaona hata nilifanya video. Nilifanya hiyo video hiyo siku na nilikuwa nimeumwa, karibu niseme ni wewe. But because yani Terence, nikiangalia hata hii video vile nimeianalyze, Terence bado anataka kurudi kwa hao watu aanze kupiga nao story. Bado haja learn lesson. Na believe me, Terence atarudi kwa hawa se. Terence atarudi kwa hawa se, aanze ku hang out tena na hawa se. Atarudi, haja learn lesson. Because hizi vitu zote utapata, hizi vitu zote zinafanyikia Terence hata kwake. Zile vitu watu wanajua, zingine mnajua. Ni because Terence hajasimama kama mwanaume kwake, hajasimama kidete. We ni mwanaume, unafaa kulead.
Na kama mwanaume kuna vitu zingine unafaa kusema peupe. Imagine, si mi husema kitu moja, mabeste wa mneti ni wa mneti. Na kuna kitu hii husema hakuna beste yako pale unafanya job. Pale popote unafanya job, jua kitu moja, hao ni workmates. So hao watu Terence anaongelelea ni workmates because hao watu wote wako job kwa mneti. Pesa yao wanatafuta wapi? Kwa internet. Mbona Terence anaogopa kuwa address? Inamaanisha Terence hajalearn hiyo point ya watu unafanya nao job si mabeste zako. Because kusema ukweli, kama vile Terence anasema ni ukweli, hawa watu walikuja wakamharibia hizi vitu mbili tatu. Mbona Terence asiseme jina zao live? Because hata ukisema na ni washakuharibia na umepata huyo client, bado utakuwa na client. Au need hao watu kuishi. So mimi nikiona hizi vitu zako unafanya hivi kifedule fedule, nasema ai, bado hujakomaa kiakili my friend. Terence uko na mwili kubwa, lakini kukomaa kiakili haujakomaa. Kusema tu kweli juu, because mkiangalia video ya Terence, ukiwatch video yote Terence anaongea, Terence anaongeaje? Amenyanyaswa, si ndio? Na hao watu ni watu, unajua ule mtu anataka kukukatia your source of income ni mtu, hata tuseme tu ni mtu anataka kukurudisha ucha, ni mtu anataka kukumada. So huyu mtu anataka kukumada Terence, na hutaki kusema nani ndo anataka kunimada, hutaki watu wengine wajue what are you, yani unajua hiyo ni bro, komaa akili. Hiyo tu ndo kitu mimi naweza ambia Terence, akomae akili, because huja realize vitu mingi sana kwa hii maisha, which na miaka yako na ile miaka nilishakwambia Terence, umekaa town, unafaa kujua hizo si vitu za kuchukua lightly. Kuna watu hii town unafaa tu kuwachorea asubuhi na mapema, asubuhi na mapema, na kuwaambia tu live, bro, mimi si chezi na wewe, weka side yako, mimi nikae side yangu, like bas. Lakini doing a whole video kucomplain about someone, yani hii video nimeona tu umekuwa na umama. Unaona ile umama nimeona kwa hiyo video yako, yani ni mingi sana, yani hadi nashangaa kai huyu msee hakuna kitu unasema, una complain tu na mimi ni kama ule mimi nilikusaidia, lakini unajua una complain vile ulikuanga mtu mzuri, lakini mambo imekugeukia bro. Hiyo ni shenanigans hii town. Sema huyu alifanya hii na hii, alifanya 1 2 3 4 5. Wacha hiyo shenanigans uko nayo, because Terence uko na shenanigans mingi sana. Sema, call a spade a spade, lakini hauwezi fanya hivyo because uko na ushebedu, uko na ufedule mingi. You can't stand up for yourself, you can't stand up for your family. Hata I wonder wewe ni mwanaume wa kifedule aina gani?